King.
No, I'm going to be president. There's a difference.
You're going to become the president of Kenya.
Yes, I'm not going to do politics.
Kenya.
Yeah.
You're not doing politics.
Yeah.
Ninjas, welcome back. Of course, this right here is #EmosOclock, reporting live and direct from Captain's Terrace. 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 Akisachanganikiwa jina, tutafukuza huku next time. Captain's Terrace. Thank you. Amazing. I go by the name Emos Njoroge, your favorite hosts. And this beautiful evening or afternoon, depending unaiwatchia wapi, I'm having the one and only. This ninja is telling me alianzia YouTube. Mimi najua alianzia Facebook. Now, right now, I gonna Odibet. He has a show on YouTube known as Bar Talk. He's a radio presenter. Guy yake Mungu si unipezi makazi. He's also a radio presenter, Homeboys, 10 to saa 6 usiku. Saa 4 usiku hadi saa 6.
Si ndio, si tunaingia 24 hours economy.
Usiongee bado nakupiga intro, bro.
Oh, okay. I'm sorry.
Security, oh, sawa. And also, I can endorsement kaa zote dunia. He's doing Tusker, he's doing Odibet, he's doing Selector, which one, that's my favorite ad, and a lot of things he's doing. Ladies and gentlemen, please allow me to introduce Mr. Chairman himself, Jaymo Ule Msee. Welcome to the show, bro.
Asante.
Alafu tunagoteana ile tunajifanya ati tumepatana hapa ati saa hizi ile
Oh, haina. Oh, like tuko cool nini nini, si ndio kila kitu.
tumeshinda hapo 1 hour, but tunaonekana tu tumepatana saa hizi.
Yes.
Ndio ikae ni show ya TV, ndio ikae iko show serious. Uko salama lakini?
Kabisa.
How have you been?
Niko salama.
Nairobi kuna kupeleka aje maeneo? Sababu you are doing a lot of things.
Nairobi unajua. No, I have to. Unajua ukikuja town lazima ufanye vitu.
Kwa nini si kila mtu anafanya hivyo vitu yani?
Otherwise
Mbona wewe uko na hizi ads, mbona wewe uko na these shows, the consistency, nini inakupea hii nini?
but unajua tumeijenga. Si kitu imehappen siku moja.
Yeah.
Si nimekuonyesha video moja hapo.
You don't tell me 2012 ulikuwa kwa YouTube, bro.
Nimekuonyesha, si ndio 2012. Sasa ni miaka ngapi kutoka 2012?
That is like 8 years, 9 years.
9. No, 9 years. Si ndio? Na tulikuwa tunafanya. So lazima uanze.
Na uko na 100 views pale zako fresh imetulia pale.
50.
Na kuna 50.
50. I've always said tukipiga video ikuje 50 views, we used to throw parties. Because kuna watu 50 wamepay attention.
Ah, hata msubscribe by the way kwa hii channel, niko sawa.
Unaona? Unaona? Saa hii tunaweka video, kama leo kuna video tuliweka asubuhi, saa hii tumeona iko na 300,000 views. So that transition, but it comes from building.
Yeah.
Ni kama nyumba. Hata hii place tuko, lazima wali take time waka build, waka develop.
Yeah.
That's why we are coming here to enjoy. It's the same thing in the content business.
Yeah.
You have to start from somewhere.
Yeah.
You have to build an audience. Your audience has to grow. Your audience, you have, lazima sasa unajua ukianza wanakuanga audience.
Yeah.
Sasa lazima inaitwa uwa transform wakuwe fans. Then from fans wakuwe loyal fans. So ndio wana subscribe, ndio wanaweka badges ati hii kitu ikiingia anataka apate alert because it's consistent. It's consistent.
Unaweka before hata load washa comment.
Yes, hata mzee ana comment kabla watch anasema I'll watch.
Hii ni funny. Ama hii ni kali.
So but it's through building. Sasa hii tumefanya video kama ngapi? Tunaelekea I think 800.
Bar Talk peke yake ama content zote?
Batok, no, hata si hesabu Batok.
How old is it?
Batok is 1 year old. It was born during COVID last year venye ilikuja.
Yeah.
Tukasema we need a platform where tunaongea tu na mavijana kama sisi juu ya zile vitu tunapitia kwa life.
Yeah.
So it's a bar talk. Ukienda hata wewe kama unakunywanga pombe,
Nini hiyo? Gani?
wacha tuache kwenda kwa brands, eh? But if you drink, eh?
I don't drink alcohol.
Yes. So for those who drink, if you go to a bar with your friend, you go, mnaanza tu kuongea anything.
Automatically mnaanza tu kuongea na kufunguka.
Yes. So that's the essence of bar talk. Yeah.
So that's 1 year. So you ndo your new nini online.
Yeah. Yes. Hiyo ndio mtoto. Sasa tuna grow huyo mtoto.
2018 sa Jemo, ulikuwa unajiita 2018?
Yeah. Hivyo hivyo tu Jemo.
You are Jemo.
Yes.
Not ule msee, it was just Jemo first.
No. Jaymo Ule Msee started in 2015. So in March 2015, that's when the name Jaymo Ule Msee was born. But sasa kutoka hapo si ni hiyo Jaymo Ule Msee. Sasa mpaka hiyo time yote.
So when ulikuwa hapo, ulifungulia YouTube wapi kwanza?
Yeah?
Kwenye cyber ama kwa simu?
No, nilifungulia I was working in a media company, Nation Media Group. So nilikuwa nimepewa ka laptop nafanya kazi hapo nayo kidogo.
So hapo ndio nilicreating YouTube channel zangu zote. Kutoka ile ya kwanza nimekuonyesha, and then now coming now to the Jaymo Ule Msee channel. And actually the YouTube channel for Jaymo Ule Msee, it's not me who created it. It's my producer who created that one. Mimi nilikuwa focus Facebook. Unaona hapo sasa Facebook hapo ndio nilikuwa najua hapo ndio nataka connect.
That is 2015.
Yes.
So when you're creating the first YouTube channel and you had already uko najua this is what I want, nini ilikuwa inakumotivate yo, like this is what I want to do, what was the purpose, what was the reason of why you wanted to start a channel at that time?
Yeah,
Because a lot of people have the scare of, I get people asking me, ati, how do I start a YouTube channel? See me najua YouTube channel, so you have a Google account, so you go and start a YouTube channel, you get. And then somebody goes like, and that's the moment I started being grateful for what I'm doing. So mtu anakuambia, unaongeaje mbele ya kamera?
Unajua hii story ya content, eh? Ni kaa tu hustle zingine. Ukitaka kufungua duka, unaweza kuwa una admire mtu ako na kiosk all the times. But ukitaka kufungua duka na una pesa ya kufungua duka, unaweza anza kama hawker. Si ni ukweli? Ama uanze unachukua tu vitu tuwili, unauzia watu. Kama saa hizi ndio, two things unauzia best yako ama brother yako ama mtu wa kwenyu, then it transforms. The same with content, eh? Mimi vijana uniuliza ati kitu mtu fanyaje? Na uko na simu. Uko na simu, unaweza record duka kitu uweke. The differentiator ni, do you have something unique that you are serving people?
But you see,
Because you see everybody wants to do content. Then what kind of content? What's the difference? Wewe utajifanyaje ni tofauti na mtu mwingine? Kama ni issue yako hii Emos O'Clock show, for example, how is it different from other people who are interviewing other people?
Yeah.
Because si interview tunaendanga.
Watu wanapiga interview daily.
So what ni nini itafanya audience yako waone, hey, by the way, hii kitu ni fiti na ni impact in my life so that I can share it with someone else.
Yeah.
You understand? That's differentiator. You must always have it. Hata ukianza, and you can start without it, so long as uko na hiyo concept unataka kufanya, then you grow in it.
Yeah.
Yeah.
So what was running kwa mind yako at that time and they were like, I need to start a YouTube channel. I need to put my content out there.
Mimi story yangu ya the first show was not actually ati comedy ama nini ama nini. It was a political show. And ilikuwa a political show for young people to come and say the difference. Unajua tunaruliwa na wasee, so walikuwa wanakuja kusema if they were president or if they were leading this country, this is how they would do things differently. And that comes from my background. I studied political science in campus. And so nimekuanga na hiyo dream ya having a platform where young people would voice zile vitu wanasikia zinafaa kuchange kwa nchi. So nikianza hiyo kitu, hata ukienda ilikuwa inaitwa 254 promo, it was we promote young people to become the leaders, not of tomorrow, but hiyo time.
Yeah. What happened to it?
Naona si tulianza tukapiga elections ikakuja, the guys who were doing it, they did something else, and then now me I moved to something else, which is now content, creative content like what you do with Jaymo Ule Msee. So it was just a growth. Unaona? And that's why bado imerudi in form of bar talk. We are still keeping the conversation. The purpose is still alive.
Saizi wasi wengi wako Instagram. A lot of content creator prefer Instagram.
Are you sure?
Singoja nimalize.
No, I'm asking you, are you sure?
I'm not sure.
Bas.
Ngoja.
Then don't say most people are on Instagram.
Ngoja sikia. Nataka kuonyesha in terms of, because I know niche yangu pia kuna mtu akwambia yuko Facebook and everything you get. But now of all the content creators naona, I see you having 1 point something M likes ama following on Facebook. Why did you start pushing more of Facebook than maybe Instagram or any other platform?
You see, Instagram imekuja kuoniwa na Facebook just the other day. And it was a different platform. For me, my audience nilikuwa najua wako Facebook. That's why I still connect with them there. Deep, that's why I told you.
Till to date, I see your till to date.
Yes, unaona purpose ya content yako ni gani? That's what will help you choose a platform. Unanielewa? It's just mimi niko kwa platform zote. But the one where I'm consistent and I push is on Facebook because that's where my most of my fan base is. So it's a business choice. Ni kama mtu atasema mi hoteli yangu ndaiweka huko Kamakis, mwingine aseme nitaweka huko Athi River, mwingine aseme ataweka Thika. Juu anajua mahali anataka kukuli. The same thing, the same concept.
Nilikuwa nasema
Na bado ukiwa hapo, hata kama wewe sasa umeweka YouTube, si ndio? See this, it's on YouTube.
It's on YouTube, yeah.
So you must also have a plan of how do I reach as many people as possible with my content.
On YouTube.
That should be part of your Content plan or your business plan. Yeah.
Unataka kusimama nini 2022 tunafanya ile kitu kwa sababu unaona wanakuita mheshimiwa huku nje, chairman.
Gani? No, si nilisema nasimama rais, but hiyo tutaongelea baadaye.
Kwani unataka tuongee?
Unaona umecheka.
Ah, ni kwa sababu you want us kuiongelea baadaye.
No, because I'm not launching my campaign today.
Oh. And you are going to do this.
Si ndio? Yes. When the right time comes, we'll see.
You're so invested in youths changing their views. You're so interested kuimpact wase, especially the youths and all that. Because I can see from your content to your show, it's more about, yes, you're doing entertainment, but I want you to get something from this entertainment. Like, nini na motivate the whole thing? Like,
Because
why go that line?
hiyo lazima ikuwe ndani yako. It's natural. It's not at something I'll say.
That you will decide.
At I sat down and planned nikasema nitaenda hii design. It's inborn in me because me, I believe in mind revolution, not street revolution. The way to liberate the people.
Explain that.
Street revolution ni hiyo tutoke hapa hii jeshi yote, tuende hapa chini tu tuanze kuzua. Mind revolution is empowering somebody to make the right decisions ama kufikiria kitu from a different perspective. If you empower people in the minds, hakuna kitu huwezi achieve, hakuna kitu huwezi conquer.
Yeah.
And tunafanya hivyo tukiwa watu wengi. Ukichange mind ya kijana mmoja, anaweza influence kijana mwingine, wafanye kitu fiti ama wafanye kitu fulani. And you see, you must have a purpose in this life.
Yeah.
Kama huna purpose, shughuli tu funga. But if you have a purpose, that's you will live to see that purpose come to life. So, and that's what drives me every day.
And right now imejipa even also in terms of like the fact that you didn't start au kwanza ati na kwa sababu ya do. You get like you're not doing at content at sasa nataka nipige hii content nilipo na such company, such company. How do you know that you have different companies that you're endorsing and where the brand ambassador of your companies? How do you choose your companies, some of the people that you're working with in terms of corporates? Do you like take everyone on board? Ama depends the content, ama how do you work?
No, no, no. No, no, no. You see, lazima ustudy audience yako, ustudy ujue audience yako ni akina nani.
Yeah.
What do you serve them? So even when brands approach you, you're able to determine ujue hii brands naweza fanya nayo, hii siwezi fanya nayo, hii hapana, hii yes.
Yeah.
So you must reach to that level because you hawezi uza kila kitu.
Yeah.
Ukiuza kila kitu, you'll become a supermarket. And within no time you'll be gone because also authenticity will go. Unaona? Alafu pia kama we ni content creator ama ni influencer, use or no, sell something that you use. Kama ukunywagi, no, kama ukunywagi, don't.
So you do bet? You know, I told someone hiyo kitu akaniambia sijui maringo sijui nini. There's a company I was to work for.
No, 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 no.
Then I was like, if you're pushing alcohol brand, I can't sell what I don't consume.
No, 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 no. Because, yeah. Because you won't be authentic.
Yeah.
Unajua hivyo, you won't be authentic. Kuna huu msee unauzia, lazima aone huu msee ukula mkate. Huu msee umeniuliza kama mubet, sijaanza sahi, hata kitambo, mi am a risk taker. Unanielewa?
Una bet baka hata life ni gamble.
But what you do is you have to calculate the risks that you're involving yourself in. Unajua, kuna wase wana bet for fun, kuna msee mwingine, lakini sasa ukifanya ati ni hustle yako pia inakuwa ni noma. Unanielewa? So it's all you have to do that calculation and know how does this works for me. Ukifanya brand zote utafanya, utapata do, alafu after a few times utakuwa umeenda.
Inaingiana na content yako. Have you ever been in a position yenye uli sell brand ama ulifanya ni and it didn't work for you? Like
Nope. Never happened, will never happen.
even when trying out ama when you're learning.
Sasa unajua mimi sifanyangi vitu za kutry, bro. Yeah.
Ukapata mado tu hivi tu ukazilenga.
Hapana. No, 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 no. Si ndio hata tumepatiwa hata madeal zingine hata mbaya mbaya, but you know if you're building something, it is not ending today. Ukikula do leo alafu kesho utafanya nini? Unanielewa? Utakula pesa, yes, alafu
Mungu akisi unisaidie hizo mapesa zisikuje zisitaki.
unaona? So you must always know I want to follow this path and I want to do this.
And you need to know what you're standing for before you include these brands and all that.
Yeah. Yes.
Right now unasema hizo years zenye umekuwa ko doing content and all that, one thing that imekuwa persistent ama one thing that ume notice ni it's always there in terms of either discipline, in terms of over creating content, ama in terms of inakusaidia or something that umelearn ukarealize in everything that you're doing, this thing lazima ikuwe too constant too.
What?
In terms of, let's say, maybe the game venye iko, una realize there's something that's always working, like either in terms of discipline ama in terms of content yako, who you are, like what have you learned over those years in terms ukianzaga 254 na right now doing bar talk, right now on radio, ni nini one thing ukasema ime stay constant?
Just being serious. Unajua mimi nilikuwa nafanya job, eh? Na place nilikuwa nafanya job, tuseme singewacha nianze kufanya content, I'll still be doing well. You understand? So when I left, when I quit formal employment, is understanding that this is now yenye hii kitu yenye itanitoa, this is what will be paying my bills, this is what will be doing XYZ. So you must run it professionally. That is one thing. The second thing, you must be consistent. Usifanye nini moja ishike, alafu unaonanga kuna wasanii hufanya hivyo. Natoa ngoma moja inashika mbaya. Sasa hiyo ngoma ndio nataka watu wamsifu tu na every time. You must create to the level like this thing becomes so professional. Like even a brand looking at you anajua huyu msee tukimpatia hii shughuli ataipiga kabisa na atamaliza na atadeliver. So you run it purely. You see, what starts as a passion, you must get to a point and make it a business where you invest your resources, you invest your money, you invest your time, everything. Mahali unaenda unafikiria juu ya shughuli yako. Ukifika hiyo level, you never do mistakes. But sometimes kenye ile makosa si hufanya ni ati passion. Sasa kila time unashinda tu ukiambia watu unajua muko na hii passion. Then what? If you don't graduate it to the next level, then of course hakuna mahali itaenda. Yeah. You must, lazima uchukulie hii ndio shughuli yangu na ujitume. Hakuna magic ingine utadanganywa na mtu. Hizo vitu motivational speakers husema ni hizo. Ni venye sasa unafaa kuzichukua, uzilocalize kwako, uzipersonalize, useme ehe, hii yangu nitaiapply hivi, yangu nitaapply hivi na hivi. There is no other design. Ni hiyo tu moja.
Do you choose radio over TV right now?
No, but I'm not on TV.
Ndo wasema, if you get a TV show versus a radio show right now with what is going on.
No, but you see, all the things are independent. The platform on radio, it's a platform that I created. I'm the originator of the concept. Hiyo mtaani.
No, I'm saying,
Wait, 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 I finish. Eh? So if I get tomorrow another show, italingana. Si lazima niache radio. I have no preference. So long as I have the purpose of what I want to do. Hata nikipata show mbili kwa radio, nipate tano kwa TV, so long as zina fix kwa ile agenda mi niko nayo, I'll do them. It's not a matter of like I would choose this platform over this platform.
Over the other one.
Nope. Yeah.
Because the reason why I'm asking that, you see what's happening, wasee wanatoka job kwa TV, wasee wana prefer right now doing their own content and all that. There's a big shift, especially after COVID, there's a big shift of, and I want you to explain to me, sababu wewe ndo at least umekaa na say, is it the fact that either TV is not paying, ama is it the fact that somebody wants to be their own boss, ama is it the fact that you want to be the one who's monetizing everything?
No, what we people have realized is, you see there's a difference of a brand built by another brand. Kuna wasee wako wanajulikana venye walipata job kwa TV station fulani ama radio station fulani ndio uliwajua.
Yeah.
Alafu kuna wasee walikuwa wamejijenga, alafu ndio wakapata hizo job za TV ama nini. Unaona hizo ni two different groups of people. So huyu mwenye alikuwa na create kitu yake bado anaendelea. Ule mwenye amecreatiwa na ile brand ana realize if tomorrow kuwe na COVID ingine ama kitu ingine, waseme, "Oh, you need to go, where will you start?" So it's important aanze sasa platform yake, and that's why you're seeing there's a lot of things coming, eh? And within time utaona zote, unajua ile kichungi zitapitia hapo, utaona zitabakia tu kidogo, because kuna wale wanasema, "Oh, people wananipenda, so if I do something they'll watch."
Yeah, there's a lot of shift. Yeah.
It doesn't work like that. People don't watch stuff because they like you. It's because they know the content you serve them is good, so they like you for the job that you do, not because of the personality you are.
So you can actually unaweza toka kwa TV and you are huge, ama unaweza toka kwa any other platform and you're huge and you start your own thing ikatae.
Yes. Yes, kabisa. Kwani hujaziona?
Sijaziona mingi.
Kwani ni nini unasema ni kama hujaona hizo vitu?
Sijaziona mingi hivyo sana. Unajua unataka nikuwe nimeziona sana.
Bas, hizo kidogo usiseme hujaziona, ziko.
Sijaziona sana.
Ziko.
And what is the issue?
Hmm?
Especially kwanza kuna kitu umesema aje, you can see an artist ametoa ngoma kali na yenyewe ni yeye aliandika na ni hit. Issue kwa nini the next song inakataa? Ama issue inakuwa nini hiyo tu ndo that's the only time tamjua.
Because kama ukianza ulikuwa umesema tu nataka nitoe ngoma moja ibambe watu. You see, Maartist wengi wako na content plan. Ukienda majuu unapatanga artist album anatoa sahii alimaliza 3 years ago. So sahii anaworkia album ingine yenye atatoa time ingine kama 5 years to come. Unanielewa kile nasema? So they are always going to the studio every day doing a song, doing a song. That's their livelihood. Kama ni kali inakuwa mastered, inawekwa. Inakuwa inawekwa. Kama ni kitu ina relate na sahii ndio itatolewa. Kama kuna mtu ameiba ngoma juu ya corona or something, that's when it will chomoka. Unanielewa? But here in Kenya usifanye content juu ya hype or because you think you are popular that people will watch you. People sahii, everybody, I'll say like nearly half of our population has access to internet. So they are not just watching content from Kenya. Hata za majuu, wanaona interview za majuu, nini nini, kila kitu.
And they are comparing.
And then so ndio nilikuuliza kwa show yako ni nini hiyo special yenye itafanya msee akuje watch.
Itatuma mtu asiwatch.
If you have that, watu watakuja. Unaona, whether you are popular or you are not popular. But kama hauna hiyo, hata uko umetoka stage gani, tutaona tu ya kwanza tuseme, "Monkey." Hiyo story iishe.
Imekataa.
Yeah.
The reason nakuuliza hivyo ni kwa sababu do you think inakuwaga labda mtu imeget mtu when they are not ready? They have the talent, they have the content, but maybe they are not ready.
No, what's the purpose? I will keep repeating this.
Shida ni purpose.
Yes. If you don't have a purpose, yes.
The reason, what is the motive behind what you're doing?
Hii kama hauna purpose, itachapa. Yes, cause hata uta put your energies, your nini, utakuwa bado skeptical. Ukiambiwa ununue hii mic unasema, "Ah, si tunaweza fanya na nini na nini na nini," because pia we mwenyewe hauko sure watu watareactaje.
And what you're doing.
And that's the fear of many content creators even upcoming. Ama hata wenye wajaanza, msee unamwambia, "We si ufanye tu kitu uone." Lakini yeye ako like anaanza kuwa his or her own judge before he even creates. So already ashaji limit.
Anafanya self sabotage.
Unaona, saa hii Kenya ni watu wangapi young guys wako na mamashini kwa hao, they have cameras, sophisticated, good ones ni nini, but they bought the camera before they had the idea.
Una relate hapo, cameraman? Umeziona?
Unaelewa kenye nasema?
Unajua anaenjoyigi watu wako na magadget, magimbal, lakini wafanyi kitu yote.
Sindi, hata mimi, I don't know. Do you know I don't own a gadget? Yes, I only maybe own my phone. Yeah. Ideas are powerful than anything else you'll ever have. Ukiwa na hiyo, hautakosa mtu ako na kamera, mtu ako na microphone na nini na nini, muanze kufanya kitu. Yeah.
Makes a lot of sense. Makes a lot of sense. But now, mimi nataka kuget Jemo. Kuna kitu nataka kuget hapa. Ushaisikia ile kitu inaitwago the fear of the unknown first. Enyewe msee ni ukweli, ni God given. But at what point do you know when you're starting, you are so young in this industry? Musician, you're just a content creator, but you're so young. Now, at what point do you know, now this is my purpose? At what point do you know the zeal ama nini nakupush?
No. Inafaa kuanza from the start, from the point you're starting. Not ati sasa ati ikienda 2 years, 1 year ndio una realize, no. Kama haiko ukianza, you will not maintain it even for 2 years or 3 years. Yeah. Because purpose ndio kufanya hata kama doa haikuji, bado kesho unataka utole watu video. Umenielewa? Hiyo ndio 3 years, 4 years, there is no money, bado unaifanya. If there is no, utafanya useme, unajua mazee niliona hii kitu, unasikianga hizo reasons za watu. Niliona mazee inachukua time yangu mingi, nikaona tena sijui, nikaona tu acha nichukue resources zangu nizile nini nini.
Nikaona haipay.
Sio, because you didn't have a purpose. If you had a purpose,
Can you have a purpose of I'm doing this to get money?
yes, kama uko na hiyo, ukiwa na hiyo ni do, fanya ni kwe kiosk. Unaona? But kama ni content, huwezi anza leo na umake do leo, unless hata kama wewe ni nani. Yeah.
One video that una feel ili shift everything. Which year was that?
2015.
2015.
Yeah.
But 2015 was the year bado uliingia Facebook.
Yes.
It was the first videos.
Yes, the first we are on the tulianza March. Hiyo video tulipiga September. Kuna video mbili tulipiga September. Hizo ndizo zilichange brand. Yeah.
What were they about?
Ile kuna ile ya committee dem amekuja na nini kwa, then there's another one I'm busted by I think 7 or 6 ladies in my house. Those two. Yeah.
And it shift everything.
No, yeah, but even with that tumepiga hata zingine. Zimepiga hata zimepita hizo views, but what
But in terms of maybe being known, maybe now you are like, this is it. Unaona watu wanasemaga, now this is it.
mimi sina hiyo bro. Mimi sina hiyo ati kujulikana this is it, no. Because I believe kuna mzee yako mahali hajapatana na content yangu.
That's why I create every day, every day.
True.
Nikitry ku reach msee apate hata kuona zile zingine tuli create. Unajua hii kitu ati ulijua wewe ni star lini? Hakunanga kitu kama hiyo.
Yes, but now you know there's something unaweza fanya usemeaje sasa imejipa in terms of
Can I tell you? I don't know. Because mi kwangu bado haijajipa.
bado hajajipa.
Yeah.
So you're always working, you're always grinding.
Yes. That's what I'm telling you. I have not that point. Yeah. And I'm not looking forward to that point. Yeah, because there are other bigger things before me that I want to achieve and do using the content business that I do. Yeah.
After this, hey, nani wanaimba? Tunarekodi. Ah, let me ask you. Because of course you're going to do politics in the coming year and all that. Now I'm asking,
No, I'm going to be president. There's a difference.
you're going to become the president of Kenya.
Yes. I'm not going to do politics.
Kenya.
Yeah.
You're not doing politics.
Yeah.
That means you're going to leave what you're doing right now.
Why? Who says so?
I'm asking.
Nikuulize, Uhuru ameondokea biashara ya kuuza maziwa?
Nauliza. Ah, ah.
Yeah?
Ah, ah.
Bas. Nimekujibu sijakujibu?
Nani tumeleta huku huyu?
Nimekuuliza tu.
Sasa sana anauliza swali hapa.
I'm asking you. No, na mimi si umeniuliza kama nitaacha. Nimekuuliza Uhuru ameacha kuuza biashara ya maziwa?
So Jaymo right now you're the president.
Hata bado nitapiga video. Kwanza sasa niko na, kwa mbona nisipige video?
True story, you'll do that.
Yes, why not?
Time.
Time ya nini? Kwani unadhani president?
Si utakuwa unatengeneza Kenya.
Kwani president unadhani ananga chilling time yake ama kazi ya kufanya hiyo biashara ya maziwa apatangi brief venye busy inaendelea?
Hizi chocha Jaymo. You still do this content.
Sasa ni chocha gani? Let me tell you something. I'm telling you, even Obama was doing business, yeah? He has left politics, yeah? He's doing what he was doing too, you understand?
Before. Yeah.
Biden was doing politics. Unaona, nikupatie example.
Yeah.
It depends what ile kitu ulikuwa unafanya, kama ni shughuli yako, you keep doing it. There is no law that says if you become president you have to stop doing X, Y, Z.
Yeah.
No. Sawa. If you have a company that is professionally run, nimekupatia example ya Brookside. Si bado inaendelea? Eh?
Yeah.
Labda hata wanauza maziwa mingi kuliko venye walikuwa wanauza.
Sasa wanasukuma kusukuma.
Unaelewa? So it's the same thing. Ni venye tu utapanga time yako.
Wacha nikuulize kitu umeniuliza. Unajua leo umenisomea sana hata before show ianze. Na I'm very grateful for that, lakini umenisomea. Hiyo kitu different. You see this, why do you watch Jaymo, right? So what is that one thing that una feel like it needs solution? Nimekuwa constant. Because you see, we get people wanasema, because I'm an artist, I understand you guys. Because I'm this and this, I understand you guys. So if you give me this place, because I can tell, saizi siwezi kuambia what the government has done bad. Siwezi kuambia, siwezi kupointia like hii gava haijafanya this and this and this. Me, I'm just flowing with the stories I hear. You get, ah, huyu ametufanyia nini Kenya yetu. But I can't, because maybe I don't even have the access of that kind of information. So now there's Jaymo now. Yeye ni president. You get, we are here, we also want Bobi Wine to be the president and all that. But one thing I feel like this is what will change, ama this is what will shift.
Sitaki ku have your conversation hapa. Because the reason why I don't want to, na unichukulie tu respectably, I'll give you another interview tukifika hiyo time, eh?
Hutaki maneno.
Because itafungua manifesto.
Promise.
Yes. Yeah.
Umerekodi hiyo?
Yeah.
I promise.
Sawa. Sawa.
Utanipea.
Ndakupatia interview. Tukilaunch campaign na manifesto.
We talk now about
Sawa. Sasa ukuje na hizo maswali, upange tuta once we launch the manifesto. Because if I say that thing, I will preempt what we are working on.
True.
Yeah.
Hiyo umepromise.
Yeah. Iko.
Unajua kuna ile tulichukua na Bahati akasema atawacha injili.
Hapana, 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 hapana.
Alafu lakini haiko sawa. Si bado ni wa Mungu.
Yeah, so tukifika hiyo point, hiyo tutakwambia.
Chapige.
Yeah.
The comedy scene right now, unaona nini hiyo it needs to change, ama una feel nini shift gani imechange, because there's a lot of guys who are doing now comedy.
Me, I'm not a comedian, bro.
I'm asking you, I'm not asking you as a comedian, as a content creator.
Oh. Oh yes. Sasa hapo nitajibu.
Kai, oi, huku leo. Wewe kuna swali zingine uko nazo hapo tuandike.